Akili usipoifanyisha mazoezi inaduaa. Ndio maana usipende sana kutatuliwa migogoro, tatua mwenyewe, unaifanyisha akili mazoezi. Haleluya, haleluya. Ndio maana nikasema kuna changamoto kubwa ya kizazi kinachokuja huko mbele kama hatuchukui hatua. Nakupa mfano rahisi. Rika langu walioko humu ndani watakumbuka hiki ninachokisema kwa kutumia mifano, ndio nitajua kwamba we ni wa rika langu au ni wale wa rika lile lingine. Sisi wakati tunakuwa wadogo tunaanza kuelewa mambo ya michezo. Kuna michezo ya kitoto tulikuwa tunacheza. Jambo la kwanza tulikuwa tunatengeneza magari kwa kutumia mafuta ya Kimbo, yale makopo ya Kimbo yaliyokwisha na cowboy. Tuko sawa sawa? Kule kwenu mmecheza hii michezo? Hawa dada zetu hawa walikuwa hawana midoli ya kuchezea. Walikuwa wanachukua ile kwenye ndizi kuna kile kikonyo cha ndizi. Wanakichana chana vizuri, kinatengenezwa nywele na kinatobolewa na macho na kimekuwa mdoli. Au wanachukua matope wanaunda. Kweli si kweli? Mko hapa mliofanya hiyo michezo? Punga mikono ni waone wa miaka hiyo. Wapo hapa kidogo. Alafu tulikuwa tunachukua magunzi. Gunzi tunatengeneza tairi za magari au ndala zilizoisha tunakata, si ndio hivyo eh? Au visoda eh? Au tunachukua yale maganda ya miwa ya pembeni yale yaliyokauka tunakata vizuri, tunatengeneza vitu ambavyo ukitembea kwenye upepo kinazunguka. Eh? Vitendo vyote hivyo vilikuwa vinasaidia kukomaza akili. Leo hii kila kitu kimetoka China. Mdoli China, magari China. Tunakwenda kupoteza watu wenye uwezo wa kufikiri. Ndio maana usishangae kila kitu kinachotokea hata makanisani kwetu. Makanisani kwetu mtu hawezi kuchukua hatua yoyote mpaka asikie muongozo. Anasema aliwapa kila mtu katika hao watu tuliowaona watatu hapo kwa kadri ya uwezo wake. Naomba unitazame tena ili nikwambie, nakuambia uzoefu wangu mimi binafsi. Wakati nachunga Kitunda, huyu bwana huyu walikuwepo huyu, nimemchunga huyu bwana. Nilikuwa nimeanza huduma za maombezi kuombea watu na nini. Nilikuwa mdogo mdogo tu. Na nilishawaambia kama sasa hivi niko hivi, hiyo miaka nilikuwaje? Wewe piga tu picha upate majibu ya mwenyewe kichwani. Sasa kuna karama ambazo nilikuwa namuomba Mungu anipe ili zisaidie hii huduma. Unanisikia vizuri eh? Kwa sababu kila huduma inategemea huduma nyingine. Natoa mfano kwa waimbaji, ndugu zangu mlioko hapa waimbaji. Wote mnajua kupiga kinanda? Eh? Jibuni basi kwa sauti. Wote mnajua kupiga kinanda nyie? Wote mnajua sauti ya pili? Kuna mwingine hapo hata umnyonge. Sauti ya kwanza akiimba anaimba off tune. Mwisho mwalimu anamsikiliza anasema hii anavyohamahama huyu, ukimpeleka ya pili atafaa. Walimu mpo? Uongo kweli? Na unampeleka sauti ya pili, ukimweka pembeni unagundua hana msimamo. Akisikia ya tatu, fungu la kwanza anapiga ya tatu. Akifika chorus anashtuka, mimi si ni ya pili, anarudi ya pili. Kumbe tunaye humu ndani. Sasa mwalimu wa kwaya ambaye anaelewa hivi vitu anatakiwa, jamani, na mimi nilikuwa mwalimu, msione naongea haya. Inatakiwa huyu mwimbaji umhamishe pale pembeni, umpige kati kwa waimbaji wa sauti ya pili ambao wana sauti kubwa, ili akigeuka huku anasikia ya pili, akigeuka huku anasikia ya pili, mwisho anakuwa na msimamo, anaimba ya pili. Na mna habari walimu mlioko hapa, mna habari kwamba huyu mwimbaji unavyoendelea kumweka kati kila siku kila siku anaanza kuzoea, na kuna siku hata ukimwacha peke yake anaweza sasa. Unaanza kunielewa sasa hivi?
Akili unaweza kuifanyisha mazoezi ikawa na uwezo mkubwa kuliko mwanzoni. Sasa sikia, chunga sana. Kila siku unapoomba karama mpya, Mungu anaangalia uwezo wako wa kubeba. Mimi nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie. Niliomba, lakini Mungu hakunipa ile karama kwa wakati huu. Na ni kweli nilikuwa naombea wagonjwa wanapona. Huyu hapa muulize huyu, atakwambia. Wengi tu wanapona, lakini bado hiyo karama nilikuwa naitamani nyingine ya ziada. Na najua unatamani nikwambie ni karama gani. Wewe kaa kaa tu kwenye mikutano, huenda kuna siku nitakwambia. Kila siku naomba Mungu hanipi, lakini nashangaa kama Mungu kweli hunisikii. Mbona tumeomba hapa kuna mtu amepona sasa hivi hapa? Ina maana kweli hunisikii? Hapana, jibu ni kwamba ananisikia. Lakini ile karama alikuwa hanipi. Alikuja kunipa baada ya miaka 6. Miaka 6 baadaye nikaja kugundua kwa nini sikupewa ile karama. Sikupewa kwa sababu wakati ule nilipokuwa naiomba bado katika mwili wangu nilikuwa na roho ya hasira. Tunaelewana eh? Na kama angenipa wakati ule ningetengua watu viuno. Nenda kasome karama za roho, zimegawanyika makundi mengi. Tuko sawa sawa eh? Kuna karama ya uponyaji, hiyo ni karama. Tuko sawa eh? Ila kuna karama ya matendo ya miujiza, hiyo nayo ni nini? Kwa hiyo unaweza kuwa na karama ya uponyaji usio na karama ya matendo ya miujiza. Tunaelewana eh? Unaweza kuwa na karama ya kunena kwa lugha usio na karama ya kufasiri lugha. Tunaanza kuelewana vizuri sasa. Alafu unaweza ukawa na karama ya roho ya kuhubiri lakini usio na karama ya kupambanua roho. Tunaanza kuelewana hapo sasa. Kwa hiyo hata kama unaomba watu wanapona, unaomba uponyaji watu wanapona. Anaweza kaja mtu ambaye amepagawa na pepo wachafu, ukakemea dakika 2 akaondoka. Mwingine ukakemea ikachukua nusu saa. Mwingine unakemea inachukua lisaa lizima. Mwingine unakemea inachukua miezi 6. Hapo inatakiwa karama nyingine ifanye kazi. Sio ukemea pepo peke yake. Kuna karama nyingine inatafutwa hapo. Karama ya kupambanua roho. Hiyo inaitwa matendo ya nini? Ya miujiza. Sijui kaka yako alikusimulia tulivyoenda kule Bugorora. Sijajua kama alikusimulia. Tulienda naye na huyo bwana. Mtu mmoja akatumwa kunishambulia, wakakaa kikao cha wachawi kule Ukerewe. Wakakaa kikao kwamba bwana mmoja aje kama kichaa, aje anishambulie wakati nahubiri. Nilikuwa nahubiri jioni. Tukaendelea na maombi yetu vizuri na kuna namna tu Mungu anawafunulia kuna kitu, ila hamwezi, wakati mwingine hamwezi kujua ni kitu gani hasa. Tulifanya maombi kama kawaida. Yule bwana akaja mpaka pale kwenye mkutano, kwenye kibweta, niko hapo kwenye kibweta, akaja kwa nyuma. Na bahati mbaya sana, nyie mmenielewa nikisema nyie, mtu anaweza akakatiza mpaka akafika mimbarani. Watu wanafanya nini? Hakuna mtu anayeshtuka kwamba hivi huyo mtu anaenda wapi ili tumzuie. Akaja mpaka huko nyuma na rungu lake, alikuwa na rungu lake amelishikilia. Kwa hiyo watu wachache ndio wakaanza kushtuka, huyu mtu anafanya nini hapa? Walipomuona akapiga tu kelele, akaropoka tu pale, akasema walinituma nije nimshambulie huyu, ila sasa naona majeshi hapa yamenizidi, watakoma wao. Akarudi akaenda akamuua mtu. Akapiga rungu mtu, kesho yake tunaambiwa msiba. Waliosikia wanasema alikuja hapa akasema hivi na hivi na hivi, na sisi tunaanza kushangaa. Hiyo ni karama ya miujiza, ni tofauti na uponyaji. Haleluya. Sasa hebu piga picha upewe karama ya miujiza alafu una hasira. Mtu akikusemesha tu kidogo anamwambia mkono wako baki hapo hapo. Mwisho watu watakuogopa. Na usipoangalia unageuzwa unakuwa Mungu mtu. Na mna habari ukigeuka kuwa Mungu mtu, Mungu anaona wivu Anakushughulikia. Kwa kila mmoja anapewa kwa mujibu wa uwezo wake wa kupokea. Haleluya. Hatuko sawa. Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekupatia, amekupatia kwa sababu anajua unaweza. Jambo la kwanza muhimu sana, nataka ulizingatie hili katika maisha yako. Hata kama hutaliandika likae akilini mwako. Chochote ulicho nacho sio chako, umepewa. Haleluya. Waliokuwepo juzi hapa nikawaambia hivi, kama huwezi kujua kwamba kila kitu ulipewa, tafakari ni dawa gani unaweza kula ili uote kucha.
Mnaijua? Hata wakati kucha zako zinaota huna habari. Jamani, tunashtukia tu zimeota unaanza kukata. Hapo ndipo ujue kwamba umepewa vyote. Sikiliza nikwambie uliyeko hapa. Mmesikia nikitumia kauli yangu kwamba mimi napenda kuheshimu kila mtu. Mnakumbuka hiyo kauli eh? Na nairudia sana kwa sababu nimetambua hili. Kila mtu unayemwona ana jambo lake alilopewa na Mungu kujenga mwili wa Kristo kwa kiwango chake. Haleluya. Haleluya. Mimi nimejifunza na wewe nakushauri ujifunze. Heshimu kila mtu. Kila mtu amepewa cha kwake. Bwana mmoja kule Uingereza ni mtaalamu wa kupiga kinanda. Mtaalamu kabisa, anapiga kinanda vizuri kabisa. Piga kinanda kimekolea kabisa kabisa. Anaitwa kwenye masherehe, akaitwa kwenye sherehe kubwa ya Malkia. Njoo, piga kinanda. Akapanda pale mbele, MC akaanza kumnadi na kumsifu. Anasema leo tuko na mpiga kinanda maarufu Uingereza nzima. Hakuna anayemzidi kama huyu. Si mwingine ni fulani fulani fulani. Mnajua makofi yanapopigwa wakati huo eh? Jamaa likaenda pale, gusa kinanda hivi hamna kitu. Gusa hamna. Zama hizo wanatumia kinanda kinaitwa pipe organ. Inabidi upampiwe kabisa upepo wa nguvu kabisa. Basi MC akakoleza, sema tunaona anajipanga vizuri. Kwa MC nao wana mambo. Yaani anajiweka sawa sawa, jamaa hamna kitu. Wakamwona tu anashuka chini ya jukwaa, anaenda huko chini huko, kuna mtu anaongea naye, alafu anarudi mara nne mara tano, hamna kitu. Mara ya nne akamrudia yule bwana kule chini. Kumbe kuna bwana anaitwa, kazi yake ni kupuliza upepo, yeye ni kupampu ili kinanda kitoe sauti. Akaenda akamwambia, bwana vipi unaniangusha? Akamwambia mimi sina shida na wewe, shida ni MC. Asema MC amefanya, sema mwambie MC atumie vizuri jukwaa. Huyu anarudi anambia MC, jamaa huko chini anasema utumie vizuri nini? Kwa hiyo MC akakoleza tena, jamani jamani jamani. Hola, kurudi bwana. MC bado anasema nimeshakwambia ugomvi na wewe mimi sina. Sisi tumefanya kazi nawe siku zote. Nimewahi kufanyia kitu kama hiki. Mimi shida yangu ni MC. Akarudi tena kwa MC. Akamwambia MC, vipi bwana? MC akagundua kosa lake, akarudi akasema, jamani, pamoja na mtaalamu wa kupiga ambaye tuko naye anapiga kinanda chetu vizuri sana, yuko mtu mwingine bila yeye kinanda hakisikiki, naye yuko chini ya jukwaa hili, ndiye anayejaza upepo. Haya, tumtambue jina lake, anaitwa fulani. Watu wakapiga makofi, jamaa kapambuka, kinanda kikapigwa. Kila mtu ana jukumu lake alilopewa na Bwana.